Unajua ukuaji wa sekta ya mawasiliano unakwenda na changamoto nyingi sana na ndo hizi, na miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza hapa kwamba tutavijadili kwa mapana ni kuhusiana pia na ukuaji wa sekta ya mawasiliano pamoja na ulinzi wa watoto mtandaoni, si ndio?
Yeah, na ndo hizi sasa.
Hivi Bi Mary, tunaposema ulinzi wa watoto mtandaoni tunamaanisha nini? Tuwalinde watoto na mitandao wasiitumie, tuwalinde watumie mitandao lakini pia tukiwa tunawaangalia tuwe nao makini, au tunamaanisha nini hapo?
Kwanza tuseme mtoto ni nani?
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria zetu, mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Yule ni mtoto. Kwa hiyo katika kundi hilo kuna watoto lakini pia kuna vijana. Tukichukulia kwamba mtu wa miaka 17 tunaweza tusimuite mtoto, japo kisheria ni mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni wale walioko 0 to chini ya miaka 18, wote ni watoto.
Ndio.
Watoto pia ni watumiaji wa huduma za mawasiliano, na wao wana haki ya kupata huduma za mawasiliano. Na huduma za mawasiliano ni nyingi kama ambavyo amesema Hilary, kuna ICT ambako internet ipo, kuna utangazaji na zile huduma zingine za posta na vifurushi. Kwa hiyo watoto kama walivyo watumiaji wengine wana hiyo haki. Sasa kwenye upande wa internet, kweli dunia inakwenda kwa kasi na kuna vitu vingi sana viko kwenye mitandao ambavyo ni faida kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto kama mtumiaji mwingine ana haki ya kupata hizo huduma, lakini pia ana haki ya kulindwa zaidi kuliko hata mtu mzima kutokana na utoto wake. Tunajua kwamba watoto wengi wanakuta labda hata hajui utaratibu ulivyo, hajui haki yake, hajui jinsi ya kujilinda. Kwa hiyo kwenye swala zima la ulinzi wa mtoto kunakuwa na wadau wengi katika kumlinda, kwamba huyo mtoto apate huduma zilizoko salama na ziko secured. Na katika hizo huduma tuangalie pia na tunasema age appropriate, yani kulingana na umri wao, content, maudhui yaliyoko kwenye hizo huduma, kwa sababu tunajua internet inavitu vingi, lakini tuangalie pia ile maudhui yanaendana na umri wa watoto.
Kwa maana ndio.
Sasa katika ule ulinzi tunasema kuna wadau, kuna wazazi ni mdau muhimu sana, kuna walezi, kuna walimu, kuna serikali kwenye kuweka sheria na taasisi ambazo zitamlinda huyu mtoto.
Ndio.
Alafu pia kuna jamii na pia kuna watu wa huduma. Watu wa huduma tukizungumza hao wenye kutoa internet, lakini pia tusisahau hata watu wa utangazaji pia ni wadau, kwa sababu huduma zenu pia ni internet based.
Yeah.
Mtu unaweza ukapata redio, ukapata TV kwa kupitia kutumia internet.
Internet ndio.
Kwa hiyo sasa kule tuangalie kwamba haya maudhui tunayoyapeleka kule, je, yanamlinda huyu mtoto?
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.